Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Now ninakuja mbele yako kwa what the Lord is telling me. Niko na ujumbe ya kwamba kile Bwana amenionyesha. First of all, the Bible says God judging sin. Mungu anahukumu dhambi, anakemea dhambi, and God judges sin. And the Lord God Almighty saw me, Mungu amenifunulia ufunuo hapa. I see, niliona kama ni tembo, kama ni tembo. And that tembo, hiyo tembo nikaona kuna watu walikuwa wanaabudu idols gods, walikuwa wanaabudu miungu mingine, miungu mingine yenye walikuwa wanaabudu. And wakati walikuwa wanaabudu nikaona ni ngozi nyeupe, and then naona wamewekwa vitu tudoti twekundu hapa, nikarealize hawa ni Wahindi, nikarealize hawa ni Wahindi. And ghafla bin fu, ghafla bin fu, nikaona ile miungu imeanza kushake, imeanza kutingika, imeanza kutingizwa. Alafu tena nikaona ghafla bin fu ile tembo imetingika, alafu tena imepigwa, imeanguka. Nikarealize that is the judgment of Yahweh, ni judgment ya Jehova kuhukumu another gods, kwa kuhukumu miungu mingine. Na nikarealize huku ni India, nikarealize huku ni India because niliona ni watu ngozi nyeupe wamepigwa ile alama hapa nyekundu hapa, and then wanaabudu miungu mingine, ilikuwa mingi sana ndani ya hiyo temple. And then nikaona mara moja imeshekiwa, ile miungu imeshekiwa, imeanguka in that dream, imeanguka. Ilipoanguka immediately nikaona ghafla bin fu yote tembo imeanguka, imeanguka chini, and then watu wenye walikuwa ndani wakakufa, they died. So what the Lord say, nini Mungu anachokisema? Kile Mungu anachokisema ni kwamba there is judgment come to the India. Kuna hukumu nakuja in India because of the worshiping idols gods. George, God judging sin. Mungu anahukumu dhambi. People, we cannot worship idols God, na kuna Mungu wa kuabudiwa. God judging sin. So I see earthquake in India, imecrack, imepiga India na miungu sanamu zote zimeanguka, tetemeko limepiga, alafu tena wameanguka, alafu tena wengine wamekufa. God judges sin. God judges sin. Hiyo nimeona leo, kuamkia leo, the dream to the dream, God judging sin. Repent people, just repent, repent, repent your sins, tubu dhambi zako and mrudie Jehova kama mwokozi wa maisha yako. Shalom, shalom, shalom.